Habari.
Salama.
Umerejea kutokea kule Algeria, lakini sasa hivi majukumu yaliyo mbele ni dhidi ya Mbeya City. Umejipangaje na pia na ratiba ambavyo ilivyo?
Tumejipanga vizuri kuhakikisha tunaendelea na mwendeleo wetu mzuri wa kuto kuharibu mechi na katika hatima hii ya kukamilisha ule utaratibu wa ligi na kwenda kukabidhiwa kikombe. Kwa tunahakikisha hatupotezi mechi na tunafurahisha mashabiki zetu.
IBRAH Bacca amekuwa hodari kila siku, ubora wake umekuwa ukiongezeka, wananchi wamekuwa wakitoa sifa. Ubora huu unasababishwa na nini?
Ubora huu unasababishwa na kujituma na kujitunza pia na kuwasikiliza walimu nini wanataka kiujumla.
Okay.
Engineer leo amezungumza kuhusiana na wewe kuongeza kandarasi. Kwanza unajisikiaje kuongeza kandarasi mbele kwenye kikosi cha Young Africans?
Mimi najisikia na wakati mzuri kwa timu yangu ya Yanga. Pia hivyo ni vitu ambavyo vipo private baina mimi na uongozi wangu, kwa hiyo siwezi kuvibainisha kwa sasa, vipo katika hatua labda za mwishoni.
Bacca, zungumza la mwisho basi kuelekea kwenye mchezo wenu. Nafahamu kesho mnakwenda kukutana na Mbeya City.
Kikubwa na focus na mechi, sababu wakati labda kusema tutakujipanga wa kujitengeneza vizuri, lakini kwa ukubwa wetu na upana wetu wa kikosi tutaenda kufanya vizuri kuhakikisha tunapata matokeo katika mchezo wa kesho inshallah.
Kwa kiwango hiki cha Bacca ni kiasi gani ambacho kinaweza kikamwondosha Yanga?
Hamna, hivyo ni vitu ambavyo sio vya kwangu mimi vya kuvizungumzia, ni vitu vya watu wa nje tofauti na mimi.